Baba yangu kwa ushuhuda huo. Endelea kutenda kwa sababu ni kazi yako. Mimi ninazidi kunyenyekea kwa sababu ulinipa neema nitumike, na nitayafanya vile unavyotaka katika uaminifu utakatifu wako. Kwa jina la Yesu naomba kama na kushukuru. Amen. Naomba tusimame dakika moja. Kuna watu nimepewa majina yao. So sijui ni majina ya wanaume ama ni majina ya wanawake. Nataka hao watu waje waombee, niingie kwa neno direct haraka haraka. La kwanza nikapewa jina linaitwa Malemba, something like that. Sijui ni Malemba ama Makalemba, lakini something Malemba. Kuna mtu anaitwa Malemba, kama yuko kimbia. Yuko wapi? Ai, Oma, wewe unaitwa Malemba. Malemba. Malemba ni wewe. Masanji. Oh, Jerica Masanji. Wewe ndio Malemba. So thank you. Na wewe? Nimepewa jina la mtu mwenyewe. So ni huyu. Waitwa Malemba. Are you Malemba? Thank you. Thank you Jesus. Mwingine nikapewa jina something wajua nashindwa kuitranslate. Sijui maenda, sijui maende, maende, sijui maende ama maenda. Maende. Maende. Kuna kitu kama hiyo. Wewe. Thank you Jesus. Let it happen. Hallelujah. Nikapewa jina lingine Awol. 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 Awoli. Sijui kama na translate ni Awol. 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 Yaani A W O U R. Awol.
Awor.
Okay. Sawa, ishatajwa. Kama ni wewe kimbia. Awoli, sijui ni Awoli ama ni Awol. Yuko. Nimepewa majina matatu. Nikapewa Malemba, nikapewa Maende na nikapewa Awoli. Awoli. Something like that. Yuko. Unaogopa? Ni nani? Awoli. Awoli. Ni wewe. Wewe ndio unaitwa Awoli. Ni Awoli ama na translate vibaya? Awoli. Awoli. Awoli ni nani? Jina lako. Thank you Jesus. Nyosheni mikono yenu hapa. Nyosheni mikono yenu hapa kwa hawa watumishi wa Bwana. Father, in the name of Jesus, I worship you kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Nikiwa pale kwa ofisi nikiomba, na ndiyo maana nikachukua muda wa kuja kwa ibada, ukaniandikia majina kwa ukuta. Nashukuru Mfalme kwa sababu majina ulionipea watu hao wako katika madhabahu. Mungu wangu, ulikuwa na lengo kubwa na wao, kwa sababu mimi nimefanya vile ulivyoniagiza, kwa sababu umenipa neema niwasaidie. Jehova, ninatangaza kutoka siku ya leo, umenipa majina ukaniambia kuna watu unawatenganisha na hatari. Ukaniambia katika hiyo majina, ukaniambia kunao unawatenganisha na hatari. Ukaniambia ndani ya haya majina kuna wengine unawatenganisha na spirit ya mizigo ambao amebeba katika moyo, inamuumiza mpaka moyo wake uko na uchungu.
Katika haya majina kuna madhabahu ya kutokuwa na ndoa, aidha ni kuolewa ama kuoa. Ninatangaza leo kama kanisa na kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, tayari wamekanyaga katika madhabahu. Ninatangaza kwa uwezo wa mbingu kile ambacho uko na kusudi nayo juu ya hao watumishi wako Baba. Mimi uliponipatia majina sikujua ni ya kina nani, lakini nikiwa kwa ofisi mpaka nikastuka, kwa maana Baba umeniita kwa sauti, ikabidi ninyamaze kama dakika 10. Ukaniambia, mtumishi wangu, ninataka ujitakase, kwa maana nataka kuongea na wewe. Baba, nikaanza kujitakasa, ukaniambia fungua macho yako, hebu tazama ndani ya ukuta. Nilipotazama nikaona majina yanaandikwa, nikasikia mwili unatetemeka, nikashindwa kuelewa. Lakini Baba ukaniambia wahitaji hao watu wakanyage madhabahu, kwa maana kuna mambo utaepusha nao. Nami nimefanya vile ulivyoniagiza, nimekwisha kuwaita, wamekanyaga madhabahu. Mwana wa Adamu, fanya kazi yako iliyokusudiwa, fanya kazi yako iliyokusudiwa, fanya kazi yako iliyokusudiwa. Wewe ndio uliyesema, mimi sio mimi niliyesema, wewe ndio uliyesema unaenda kumwokoa Malemba. Ukaniambia kuna mwingine anaitwa Maua, ukaniambia mwingine Maenda. Jehova, leo nimewaita na wako kwa madhabahu. Mungu, ninaongea kama mtumishi wako nikiwa nimepiga magoti kwa madhabahu. Baba, unanishangaza mimi mfalme. Baba, unanishangaza kwa uwezo huu. Baba, unanishangaza kwa kibali hiki. Baba, unanishangaza kwa ukuu wako Bwana. Mimi ni nani mfalme nitumie kiwango hiki? Mimi ni nani Baba niyatende haya kwa utukufu wako? Ninanyenyekea Bwana, nikikuomba kama kuhani, tekeleza kazi yako, tekeleza kazi yako, tekeleza kazi yako. Kama ni Maembe, nenda ukamwokoe. Kama ni Awoya, nenda ukamwokoe. Kama ni Malemba, nenda ukamwokoe. Ninatangaza leo kanisa limenyosha mikono yao juu ya madhabahu ya Rehema, wananena juu ya hawa wapendwa, wakatumike leo kubadilisha maisha yao, wakatumike leo kubadilisha identity zao, wakatumike leo kuleta ukombozi wa familia zao. Wewe uliowataja hawa ukawaleta ndani ya madhabahu, chochote kilichoinuliwa leo tumekikataa, kilichoinuliwa katika haya majina tumekataa, tumekataa, tumekataa katika Baba, uliponipa haya majina hukuniambia jina la huyu liko na shida hii, haukuniambia jina la huyu liko na shida hii, haukuniambia jina la huyu liko na shida hii. Kile ambacho Baba uliniambia, katika haya majina kuna watu na watenga na hatari. Katika haya majina kuna watu na watenga na madhabahu ya kutolewa na kuoa. Katika hayo majina ukaniambia kuna mizigo mizito yenye kuumiza, unaenda kuiondoa. Nami Baba nimepiga magoti yangu katika ishara ya kunyenyekea, nikikusihi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, wacha kazi yako itendeke kwa watumishi hawa, wacha kazi yako itendeke kwa watumishi hawa. Wewe ni Mungu ambaye hakuna siku utabadilika. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna siku utabadilika. Nitaendelea kutumika katika haki, sitatumia uongo katika Injili, sitatumia tamaa katika Injili, kwa maana nikiingiza tamaa hichi kipawa nitakufa. Nikiingiza tamaa milango ya Bwana itazuilika kwetu. Na ndiyo maana ninakuomba Bwana, tekeleza kazi yako juu ya haya majina, juu ya haya majina, juu ya haya majina, juu ya haya majina. Ondoa hiyo hatari, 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 ondoa roho Baba yangu, kwa sababu ya kazi uliyoitenda, nipe ruhusa sasa Baba nihubiri, kwa maana kazi yako uliyoniambia pale kwa ofisi nimeimaliza. Kwa jina la Yesu mwana wa Adamu nimeomba kwa amina, takushukuru.